Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea kuna baadhi ya watu wana hivi vijimambo, kusema kweli sio vijimambo vizuri. Unakuta mtu anaongopa yeye kafunga, kumbe hajafunga. Kusema kweli vile vijimambo sio vijimambo vizuri. Unavyoongopa vile kafunga, basi utakuta wenzake wakishapika vile iftari, yeye ndo wa kwanza. Aifanyie ndo swaumu imemkolea hatari, yeye ndo wa kwanza kula. Kumbe mchana kala, asubuhi kala. Jamani, sio kweli, vijimambo sio vijimambo vizuri. Kwanza unawabana wale wenzako, unawabana. We mtu kumbe hujafunga, unaenda pale wenzako wamefunga, unaanza kula nao, unakuja unabana tena. Ndo mtu ambaye asofunga anakula sana kuliko hata alofunga. Hadi mtu unashangaa sasa, huyu kweli njaa kwa ime nini? Kumbe hana lolote pale. Kumbe asubuhi kala, mchana kala, anaongopa. Sasa pale unamuongopea wewe, unamuongopea nani? Au unavyoongopa upate faida gani? Jamani, acheni vijimambo. Sio vijimambo vizuri, acheni. Kwani wewe hujafunga, unavyoongopea wenzako wamefunga. Na wengine ambao wanapenda kuongopa wamefunga, wanaogopa ile maana kama akiwa hajafunga, si ndio wasofunga apiga majungu, na yeye kombeleza jungu hataki. Atakale sana wenzake. Sasa kama atakale sana wenzako, funga, utaki. Au funge alafu ifa umefunga, mwisho wa siku unakuja unabana wenzako. Acheni jamani vijimambo, sio vijimambo vizuri. Acheni. Kwenye mambo kama haya sio mazuri, unakuja mnabanabana wenzenu. Wewe kama hujafunga, kubali. Waache wenzako wakifuturu, wale wakimaliza, kama watakaza iftari wakibakisha utakula na majungu, usije majungu, wewe hujataka kufunga. Kama wewe unataka iftari ile ule wenzako na wenzako sawa, basi funga au fungi. Mtu haumwi, hauna shida yoyote, au mezi wala dawa, dozi au mezi. Haya. Au unasema unafanyaje? Unakuwa ufungi. So kwa hivi vijimambo kwa sio vijimambo vizuri baadhi ya watu. Acheni. Tena acheni kabisa. Sio vijimambo vizuri. Unakuta mtu mwingine anakwambia ndo kama anaenda yeye anaenda kwa udugu wake, udugu wake kobe mwenzie. Anaenda kule, wanapika ugali huko anakula vizuri, anashiba vizuri. Akirudi kwao anajifutafuta mdomo mkavu. Tena sasa ndo akirudi nyumbani mtu kama huyu, he. Ndo alifanya mara kalala, mara kaamka, mara kanyongea nyongea, kanyongea muda wote. Nyie tena mnamuonea huruma, huyu naye swaumu haiwezi. Kumbe hana lolote pale, anawaigizia tu. Muongo. Tena muigizaji mkubwa. Hana lolote. Kwa hiyo jamani, vijimambo acheni baadhi ya watu, acheni. Kula unakula, ukifika pale ndo umechoka na kuambia ujiwezi. Kumbe uko ushakula, ushashiba, unakuja pale unaigizia wenzako. Sawa, wale wenzako unavyoongopea vile wanaweza kukubali sawa. Ila pale uongopee wale uongopee Mungu wako, Mungu wako ndo anakuona. Jamani, acheni vijimambo, sio vijimambo vizuri baadhi ya watu. Badilikeni. Tena tabia hizi, yaani kuna baadhi ya watu wengine hadi watu wazima wanao vijimambo kama hivi. Unakuta mtu mzima lolote hajafunga. Anaenda pale kwa rafiki yake, rafiki yangu mimi ndo kama hivyo naumwa, naumwa wala nini? Tufanye mpango basi tule. Nyumbani kwao kule wanajua kabisa yule kashafanyaje, kashafunga. Wenzako wanapa gharama kubwa kana kununua iftari na kuhesabia na wewe, kumbe wewe kobe unapata madhambi kwanza. Maana kuna baadhi ya watu wengine wanaishi kwa familia. Umeona? Na sasa hivi hali ngumu. Kwa hiyo kama hujafunga basi wenzako wafanyaje? Waache wanunue iftari saizi yao. Wanaenda kule mtu anagaramika anakwambia, anakuhesabia na wewe, kumbe wewe kobe. Jamani mnapata madhambi. Jamani acheni vijimambo. Sio vijimambo vizuri baadhi ya watu. Tena mbadilike. Sio vijimambo vizuri. Wanakuja pale wanakuhesabia wewe, alafu sasa mtu kama huyu basi anakula kabisa na wenzake, sio anakuwa hana aibu, sio hana huruma hata eleweki. Anakula pale na wenzake, basi hata aachie au abakishie, hamna. Yaani anaenda nao sawa sawa. Tena utakuta yeye sasa wale waliofunga ndio wanamwachia yeye yule kobe. Jamani acheni vijimambo, sio vijimambo vizuri, badilikeni baadhi ya watu. Mwe mna roho ya huruma. Unapokula pale basi kula kidogo achie wenzako, hamna. Unakula mpaka juu unataka ukombeleze wewe. Wewe mtu mmoja wewe si una tumbo la nini mwenzetu? Jamani vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri baadhi ya watu. Tena mbadilike, acheni. Kufunga ufungi, haya iftari unataka wewe ya nini?
Mtu anakula futari ambayo alifanyaje? Aliyofunga. Tena kuna mwingine sasa, usiombe ukaenda kwa ndugu wake au kwa rafiki yake, amekula huko mchana kutwa mzima ameshinda, huku wenzake nyumbani muda kufuturu, wao wanajua kule mzetu kafunga, wanamwekea futari. Akirudi pale, kati mwenzao kumbe kobe amekula vizuri tu mchana. Akirudi pale nyumbani kwao akuta ile futari za kulalamika. Mimi nimeshinda na njaa kutwa nzima. Futari gani mloniachia? Yaani ndio sema kweli vile anavyotia wenzake. Futari ndogo mimi nashiba iftari, analalamika hapo, unasema mfungaji kweli. Acha jamani, vijimambo sio vijimambo vizuri. Kufunga hujafunga wala nini. Basi wewe unakwambia unalalamika mpaka wenzako basi tena kesho takuwekea nyingi. Kumbe hamna lolote. Wala kuachia wenzako futari, kumbe sio mfungaji wala nini, kobe tena kobe la mchana. Acheni vijimambo jamani, baadhi ya watu. Mbadilike, sio vijimambo vizuri. Na kuna mwingine utakuta kabisa yeye ndo, yaani ndio huo ndo mpango wake. Yaani afungi, utakuta yaani pale kwao wanajua utakuta mpiga mahesabu huyu kafunga viungo vyote. Kumbe wenyewe ndio mlofunga viungo vyote. Pale mwanzo hata chungu kimoja hana. Yaani mnavyompigia mahesabu makubwa, kumbe pale alipo hata chungu kimoja yeye anakitafuta. Hata chungu kimoja hana. Unakuta anakwambia usiku wanamwamsha naye kula daku, naye anaamka. Anakula na zake. Kwanza iftari anadoea. Ikifika usiku chakula usiku anakula. Wenzake usiku akiamka kula daku na yeye atakaamshwa yale. Jamani, hebu jamani basi acheni vijimambo jamani. Sio vijimambo vizuri baadhi ya watu. Vitu vingine jamani vinatia aibu. Jamani kuna watu jamani wanapenda kula. Jamani mbadilike. Utakuta mtu anakwambia basi ndio anakula na wenzake pale anakula sambamba, anakwambia yule daku, utasema kesho asubuhi anafunga kweli. Akati asubuhi anakula, basi waachie wenzako wanaofunga. Hamna. Jamani basi watu hivi mambo acheni. Sio vimambo vizuri kabisa, tena mbadilike. Kumbuka unavyoongopea vya wale wenzako, muongopee yule, muongopee Mungu wako. Sababu Mungu wako anakuona mambo yako yote unayoyafanya pale. Mbadilike jamani, baadhi ya watu. Hivi vitu sio vizuri. Tena sio vizuri kabisa. Alafu sasa mtu kama huyu usiombe siku basi ndo amefumwa. Anapokuwa mdogo. Yaani anakuwa mdogo, kama kidogo cha chenga chenga. Yaani anakuwa mdogo hatari. Kama sio yeye. Mbadilike jamani, baadhi ya watu. Wacheni hivi vijimambo. Sio vijimambo vizuri kabisa, tena muache, havipendezi. Havipendezi kabisa. Tena unakuta muda mwingine ndo kakaa pale, aifanya swali, analenga kwanza na mida yake. Akiangalia saa saba saba hii anaanza pale, nenda msikitini jamani. Wenzake wanajua anaenda msikitini. Kumbe hana lolote. Ndo mida yake, anaenda kwa rafiki yake au anaenda kwa udugu wake. Anapita njiani huko ananunua samaki anaenda kusonga ugali. Nyie mmekaa huku mnaanza kaenda msikitini. Sasa mbona arudi mpaka sasa hivi? Maana hapo kama ndo mpo wengi. Kaenda msikitini, kwanza anaanza mtu fulani mbona hayupo? Ah, kaenda msikitini. Mbona arudi mpaka sasa hivi? Haya, wenzako lakaa kuanzia makubwa, kumbe wewe uko msikitini yenyewe hata upo. Upo huko kwa marafiki zako unakula. Tena kwanza unajipepea na feni kabisa. Watu wanakuambia kuna unasikiza mawaidha, kumbe usikize mawaidha, usikilizi chochote. Na msikitini yenyewe hata kufika hujafika. Hata lo swalisha yenyewe umjui. Unaongopea zako unaenda msikitini. Kumbe huna lolote, una mingo zako. Tena wengine sasa ndio unakuta wengine sasa hivi watu washaanza kwa washasha wale wa mantilia wanaopika. Mtu anaongopa kwake kafunga, aenda mantilia, maana sasa mantilia wameweka kama panzia, kumbe mantilia zibaziba. Unakuta unampita kwa sababu mtu anaambia hivi, ah, kaniaga kaenda msikitini. Kumbe ipo mantilia pepe jirani kwenu mzako anakula. Hajaenda msikitini wala nini. Jamani, vijimambo acheni. Vijimambo kama hivi havipendezi tena, sio vizuri, mbadilike kabisa baadhi ya watu. We mtu mpaka unaogopa kabisa tu uenda msikitini afu uende. Jamani, jamani, muwe mna hofu. Muwe waoga, muwe mna hofu na Mungu jamani. Acheni vijimambo, sio vijimambo vizuri. Kwa nini uogope uenda msikitini afu uendi? Unapata madhambi. Kumbuka vile kile kitu unachokiogopa sio kidogo, ni kile kitu ni kikubwa. Wewe huwezi kwenda kuogopa uenda msikitini alafu mwisho wa siku kumbe wewe ni msikitini uenda kwenye mambo yako, mradi fanyaje wewe ule. Jamani, acheni vijimambo. Tena kuna mtu mwingine basi haumwi wala nini na anafanya mambo kama haya. Haya mambo kusema kweli hayapendezi baadhi ya watu. Mbadilike. Tena sio tabia nzuri kabisa. Na utakuta mtu mwingine basi anakwenda kwa rafiki yake anakula kila kitu. Wenzake wanakuta wamwekea iftari, tena wamwekea iftari nyingi kuliko hata wao wenyewe waliofunga. Wenyewe wanajibana sana. Jana alilalamika tumwekea ndogo, sasa leo tumwekee nyingi.
Kumbe wanapokufanyia vile, kumbe hata kufunga hujafunga, unakuja unawabana wenzako, wenzako wameshinda na njaa kutwa mzima, alafu mwisho wa siku basi ile jioni wale iftari washibe, wanajibana wao, wanakuachia wewe nyingi ambayo wewe hujafunga. Jamani, vijimambo sio vizuri. Tena acheni kabisa vijimambo kama hivi, badilikeni. Watu wanakaa kabisa, watu wanakula pale hawajashiba, wanasema jamani hata tujashiba, imebaki tu iftari ya mtu fulani. Wanashindwa kujibana, wanaojazia jazia na maji, wanakuachia wewe, kumbe wewe kobe tu. Haufungi wala nini. Jamani, acheni vijimambo kama hivi. Tena ukuta basi ndio zako amekunywa, labda huyo amemaliza, anavyolalamika sasa. Uji mjana sasa mimi nakuaje? Mimi iftari nakula na nini? Yaani analalamika, yani inamuuma hiyo. Utasema kama kweli, au utasema mfungaji kweli anavyowafanyia wale wenzake. Sio vijimambo vizuri jamani, baadhi ya watu badilikeni. Haya mambo hayapendezi. Kaa kwanza ujifikirie, kweli hiki kitu unachokifanya ni sahihi? Mbadilike. Kumbukeni sasa hivi umwezi, mwezi wa kutubu, mwezi wa kuomba, makosa yako yote uliyoyafanya mwezi wa kawaida, mwezi huu ndo kuomba msamaha. Sasa wewe mpaka umwezi bado vile vile tena unajizidisha makosa. Yaani bado ya kuomba makosa yako upunguziwe au usamehewe, ndio kwanza unajizidishia. Sababu mwezi unaomba makosa yako yote uliofanyiwa, Mungu afanyaje? Akupunguzie, akusamehe kabisa. Haya, wewe ndio kwanza unaongopa kabisa, unaongopa wenzako unaenda msikitini. Sasa wewe kweli mtu uongope unaenda msikitini afu Mungu akusamehe makosa yako? Unaongopa wenzako unaenda msikitini, unabana wenzako, wenzako wanajibana kwa iftari wanakuwekea wewe nyingi, afu wewe kufunga ufungi. Haya, wewe kweli hapo unaomba nini usamehewe? Sababu hapo usamehewi, hapo unazidi kujizidisha makosa. Jamani, kuna baadhi ya watu waacheni hivi vitu. Yaani kuna baadhi ya watu washazoea ujanja ujanja. Yaani wao utakuta mjanja, yaani mjanja mjanja maisha yake yote, yaani msheni town fulani hivi. Yaani maisha yake yote ndio ipo hivi, abadiliki. Mwache jamani hizi tabia, sio tabia nzuri. Tena mbadilike kabisa. Yaani hata kama ukiwa msheni town, mwezi wa Ramadhani inabidi ubadilike kabisa, uwe sawa kama na sawa na wenzako. So ujifanye wewe mjanja mjanja, mtoto wa mjini. Mwache hizo tabia. Kila mtu mtoto wa mjini, mbadilike kabisa, sio tabia nzuri. Tena muache. Mnabana wenzenu, Acheni vitabia na vipendezi kabisa. Baadhi ya watu mbadilike. Tena ukuta mtu mwingine anafanya mambo kama haya, mtu mzima tu na akili zake vizuri, na mwingine kabisa dini anaijua vizuri, anafanya mambo kama haya. Basi mambo haya afanye mtoto? Hapana, ukuta mtu mzima anajua mambo yanakuwa ya mambo, kusema kweli hayapendezi, sio mambo mazuri. Baadhi ya watu tena mbadilike, hayapendezi kabisa kijamii. Muwe mna roho ya huruma na wenzenu. Basi mtu utakuta anafanya mambo kama hayo, labda wewe ndio ungekuwa unatoa ile iftari. Yaani huyo mtu huyo unapokuambia yeye hata ile iftari hatoi. Wenzake pale anajibana bana, mtu kabisa anakaa kabisa anapasua kichwa, da hapa itabidi watu wafuturu, watu ndo kama utakuta wengine wanakaa familia. Umeona? Haya, huyo mtu mmoja huyo huyo ndo anunue pale iftari, yeye kila siku ananunua yeye. Anakuwa mwenzako pale alipo kafunga, pale alipo unazidi kumtia mawazo, anapasua kichwa. Inakuwaje yeye mpaka mle iftari, alafu kumbe mtu wenyewe anakupasulia kichwa wewe, kumbe mtu hujafunga. Hivi mambo sio vizuri. Mtu anahangaika, mwingine kabisa anaenda kabisa dukani. Utakuta mtu anaenda anakopa hadi miogo, ili nyinyi familia yake fanyaje? Mule wote mtosheke, mshibe. Kumbe wewe hujafunga wala nini. Acheni jamani vijimambo, sio vijimambo vizuri. Tena mbadilike. Na unakuta mtu kama huyu basi anakaa na wenzake. Ah, swaumu kali nyewe jamani, leo nyewe acheni tu, unapata madhambi. Afikiri sasa pia unamuongopea nani? Unakaa kabisa nakwambia swaumu, swaumu ya leo, hai ya leo hii kali sana. Kumbe huna lolote hapo ulipo, hata njaa yenyewe huna. Unaongopea wenzako, limadi wewe ndo akuonaje? Acheni jamani vijimambo, havipendezi kabisa, tena mbadilike, muache. Sio vijimambo vizuri. Jamani, tutafunga kipindi chetu, watazamaji wa Sheikh Katoto TV, mpaka kesho panapo majaliwa. Kesho, bye.